Wakati watu wengi wakidhani kwamba ni Urusi pekee ndiyo ambayo inaimarisha uhusiano wake katika bara la Afrika, Ukraine nayo imo. Rais wa Ukraine wakati huu anatengeneza mazingira ya kuungana na kutengeneza uhusiano na baadhi ya mataifa katika Afrika. Hata hivyo, wakati huu Angola ni moja kati ya mataifa ambayo Ukraine imekuwa ikitengeneza uhusiano nayo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake inatazamia kuimarisha uhusiano wa pande mbili na taifa la Angola ili kuhakikisha manufaa ya pande zote mbili kwa nchi zote mbili yanapatikana. Rais huyo wa Ukraine amefichua hayo katika taarifa yake siku ya Jumanne. Amesema amefanya mazungumzo na rais wa Angola João Lourenço. Kulingana naye, ushirikiano huo utaelekezwa katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na misaada ya kibinadamu na kuongeza kuwa utaona kuteuliwa kwa balozi wa Ukraine nchini Angola. Zelensky anasema, nimezungumza na rais wa Angola João Lourenço, Zelensky alisema kwenye chapisho kwenye X. Aidha, aliendelea kusema kwamba nilitoa shukrani zangu kwa msaada wa Angola wa uhuru wa Ukraine na uadilifu wa eneo. Umoja na uungwaji mkono wa mataifa ya Afrika ni muhimu kwa kurejesha amani. Ukraine ina nia ya kuimarisha uhusiano wa nchi mbili na Angola katika maeneo kama vile usalama wa chakula, vifaa, kilimo, uanzishwaji wa vitovu vya nafaka na utengenezaji wa dawa. Pia tunajiandaa kumteua balozi wa Ukraine nchini Angola, anasema Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, ambaye anaona ni fursa wakati huu kutengeneza uhusiano na mataifa ya Afrika. Ninatazamia kumkaribisha Rais Lourenço nchini Ukraine na amekubali mwaliko wangu na timu zetu tayari zinafanya kazi kufanikisha ziara hii, alihitimisha. Nchi zote mbili zimekuwa katika mazungumzo ya mara kwa mara zaidi ya miezi michache iliyopita baada ya kusherekea miaka 30 ya uhusiano wa kidiplomasia kati yao. Mnamo Oktoba 25, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha alipokelewa mjini Luanda na Rais Lourenço kwa mkutano ambao walibadilishana mawazo kuhusu masuala muhimu ikiwa ni pamoja na usalama wa chakula na nishati na uhuru wa kusafiri baina ya mataifa hayo mawili. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Wengi walidhani kwamba pengine nguvu ya Urusi isingeweza kuifanya Ukraine kuwa na ushawishi katika baadhi ya nchi ulimwenguni, lakini wakati huu tunaona kwamba Ukraine ipo katika mchakato wa kutengeneza uhusiano wa wenye manufaa kati yake pamoja na taifa la Angola, moja kati ya mataifa ya Afrika, na kwamba katika nyakati zijazo kuna mipango madhubuti ambayo wameipanga kwa ajili ya manufaa ya mataifa yote mawili. Basi endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Tutakuwa tukikujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, na nikusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Utakuwa wa kwanza kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kutufuatilia uweze kufahamu ambayo yanajiri duniani.